Soko hili litaweza kuhudumia wananchi wapatao 10,000 kwa siku, kuingia kutoka asubuhi mpaka jioni, karibu watu 10,000. Na takwimu zinatuonesha kwamba soko hili litahudumia watu wengi zaidi kuliko lile la Malindi. Kwa hiyo hili ni kubwa zaidi. Pia litaweza kuhudumia vyombo vidogo vidogo karibu 350 kwa siku, na ndani kutakuwa na wajasiriamali wasiopungua 60 kila mmoja kwenye kikuta. Kwa hiyo hili ni soko kubwa sana na la kisasa. Ndugu zangu wa Mkoani, tulipata changamoto kwenye soko la Malindi kwa sababu wananchi wengi wanapenda kukaa pale kwenye mnada. Mheshimiwa Rais, hili tumeliondoa hapa, mnada tumeutenga na vikuta vya kufanyia biashara. Kwa hiyo itakuwa changamoto hiyo hamna, kwa sababu wateja wengi wanakuja hapa kwenye mnada. Kwa hiyo sasa hivi tumetenga eneo hilo, hatutapata changamoto kama hiyo. Na naomba nikutaarifu kwamba kwa Kengeja tuna soko diko na soko la kisasa pamoja na recreation facility. Kila kitu tayari, tumeshafanya kila kitu, tunasubiri baraka tu za serikali ili mkandarasi aingie site. Pia Kiwani tuna soko na diko la kisasa, lakini Ndagoni pia tuna kiwanda cha kuchakata dagaa. Na kwa mkoa wa Kaskazini, Mheshimiwa Rais, tuna bandari ya kisasa ya uvuvi ambayo matayarisho yake almost yote yako sawa. Bandari hii itahudumia meli kubwa za uvuvi na itakuwa ni chimbuko kubwa la kusaidia uchumi wa buluu hapa Zanzibar na ukanda huu wa Afrika Mashariki.